Uamuzi wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa imerejesha jina la Paschal Kihanga kuwa ndiye atakayekuwa meya wa manispaa ya Morogoro kwa kipindi cha miaka 5. Akizungumza Disemba 3, 2020 na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa kikao cha kutangaza jina la kuteuliwa kwa Kihanga, katibu wa CCM mkoa wa Morogoro Shaka Hamdu Shaka amesema kuwa kamati kuu mara baada ya kupitia kanuni na kupitia majina ya wagombea na kuteua jina la mmoja wao kuwa meya.
Disemba 2020 tulikuwa na kikao maalum cha kamati ya madiwani wa Chama cha Mapinduzi kutoka manispaa Morogoro, ambapo pamoja na mambo mengine kwenye kikao hiko ilikuwa ni kupokea jina la mtu anayependekezwa kwenda kugombea nafasi ya umea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kama mtakumbuka kwamba tulifanya uchaguzi huu mara ya kwanza, lakini kutokana na matakwa ya kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi ambao wanaingia kwenye vyombo vya dola haikufikia ile nusu ya kura na zaidi ambayo imeelekezwa kwenye kanuni. Kwa hiyo kwa mnasaba huo tulilazimika uchaguzi ule kurudiwa, na katika marudio yale nadhani mtakumbuka kwamba kwa mara tatu zote walifungana kura 21 kwa 21. Sasa inapotokea jambo kama hilo, basi busara zaidi inakuwa ni kwa vikao vya ngazi ya juu. Na sisi kwa mkoani hapa vikao vya ngazi ya juu ni kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo ambayo sasa inatumia hekima na busara zake katika kutusaidia kupata maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo leo tarehe 3 Disemba 2020 tulikuwa na ugeni wa naibu katibu mkuu wa CCM ndugu Rodrick Mpogolo ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Morogoro. Alifika kwa ajili ya kuwasilisha kwa niaba ya kamati kuu jina la meya anayependekezwa kuenda kusimama kuomba ridhaa pale manispaa. Kwa hiyo ndugu Pascal Mwendasiku Kihanga ndiyo jina ambalo tumelipokea leo na madiwani wameshapokea. Tunamshukuru Mungu, wamepokea kwa furaha, wamepokea kwa vifijo, wamepokea kwa nderemo na wamepokea kwa bashasha kubwa maamuzi hayo ya vikao vya juu. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi ni kupeleka jina hilo kule manispaa kwa ajili ya mchakato ambao unaendelea ndani ya serikali ili sasa madiwani waweze kupiga kura na kumpata meya wa manispaa. Lakini sisi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumeshakamilisha utaratibu na sasa tunapeleka kwa wenzetu wa serikali ili kuendelea na mchakato huu kwenye ngazi nyingine. Na bahati nzuri kiongozi wetu naibu katibu mkuu amesema kwamba kwenye uchaguzi kwanza ni lazima apatikane mshindi mmoja. Hamwezi kuwa na watu watatu halafu mkawapata wote watatu wakawa washindi. Lazima atatokea mmoja, lakini kwenye uchaguzi lazima ifike pale mkubali matokeo. Na kwenye hili bahati nzuri madiwani wenyewe nadhani wameona uhalisia, wamejitahidi kufanya wajibu wao, lakini bahati nzuri, bahati mbaya bado wakawa hawajafikia mahala na maamuzi mengine yamekuja. Sisi tunaamini kwamba kwa sababu wanachama wetu ni watiifu, wanachama wetu wanaelewa katiba inasema nini, wanaelewa kanuni zinasema nini. Ni matumaini yetu kwamba hatutarajii kuona kwamba kuna makundi mengine ya aina yoyote ambayo yataendelea. Na kama tulivyoambia kwamba tutaendelea kuangalia kwa karibu ili kuona namna gani ambavyo wanasimama katika misingi ya chama chetu. Chama chetu kina misingi na chama chetu kina utaratibu na chama chetu kina mipango ambayo ni endelevu. Na chama chetu siku zote busara yake ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo wamekuwa waelewa kwenye hili, niwashukuru madiwani, wamekuwa waelewa vizuri sana. Ni imani yangu kwamba watakwenda kuwa wamoja, watakwenda kushikamana ili mwisho wa siku waende wakatimize wajibu ambao ama waende wakatimize jukumu kubwa walilopewa na wananchi wao.